Ikiwa tuna nafasi ya kufahamu baadhi ya mambo mengi yanayotokea duniani, basi siku ya leo ni siku iliyobarikiwa. Siku ya leo ni kukaribisha kiuzuri sana. Hii inaitwa Bongo Star Media. Leo wacha tuwatizame wachezaji 10 bora wa soka ulimwenguni kwa mwaka 2022. Ikiwa wewe ni mfuatiliaji wa mpira wa miguu duniani, utakuwa unawafahamu watu mashuhuri ambao wamewahi kucheza soka na wamewahi kuwa ni mashuhuri na ni maarufu sana duniani. Lakini kwa mwaka 2022 na kuletea orodha ya wachezaji maarufu na wale ambao kandanda imewakubali ulimwenguni na hivi sasa wamekuwa ni magwiji wa mchezo wa mpira wa miguu duniani. Wachezaji 10 bora wa soka duniani kwa mwaka 2022, tunaanza na listi hii hapa. Mchezaji wa 10 ni Sadio Mane kutokea Senegal. Sadio Mane ni mwanasoka maarufu sana wa Senegali ambaye kwa sasa anachukuliwa kuwa ni mmoja kati ya wanasoka bora zaidi duniani. Mane ambaye hivi karibuni aliweza kujiunga na klabu ya Bayern Munich ambayo inashiriki huko katika Bundesliga, pia ni mtu mzuri sana katika maisha yake ya kila siku. Kila mtu amekuwa akimuappreciate, kila mtu amekuwa akimkubali sana Sadio Mane kutokana kuwa yeye ni mtu ambaye anajihusisha sana katika jamii na furaha yake siku zote imeweza kuonekana tangu alipoweza kuingia Bayern Munich. Watu wanadhani kama alikuwepo toka msimu uliopita, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye watu wengi wamempenda zaidi, amejichanganya kiurahisi sana na watu wa Ujerumani. Moja kati ya sifa yake kubwa, Sadio Mane ni mtu ambaye ana unyenyekevu mkubwa sana katika jamii yake, akiwa na wafuatiliaji katika kurasa zake mbalimbali za mitandao ya kijamii wapatao zaidi ya milioni 30. Sadio Mane kwa sasa ndiye mchezaji wa 10 wa kandanda maarufu duniani. Nambari 9 ni Roberto Lewandowski kutokea huko Poland. Roberto Lewandowski ni mmoja kati ya wanasoka bora wa zama za sasa. Ni mchezaji wa soka wa Kipolish aliyechezea klabu ya soka ya Ujerumani Bayern Munich kwa miaka mingi sana kabla ya kuhamia klabu ya La Liga huko FC Barcelona. Lewandowski alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambaye hakupewa nafasi kubwa sana katika heshima duniani, na hiyo yote ni kwa sababu ligi yake ya awali aliweza kuichezea iliweza kusalia kuwa ni mbaya ikilinganishwa na ligi ya La Liga pamoja na EPL. Miongoni mwa mashabiki wa soka wameweza kumzungumzia kiukubwa sana Roberto Lewandowski kwamba ni mmoja kati ya watu ambao ni tishio kubwa sana duniani. Roberto Lewandowski akiwa ni mmoja kati ya watu ambao wana wafuasi zaidi ya milioni 50 katika mitandao yake mbalimbali ya kijamii. Roberto Lewandowski amejizolea umaarufu mkubwa sana miongoni mwa wanasoka maarufu ulimwenguni hasa katika msimu huu wa michezo 2022 2023. Mchezaji wa 8 ni Marcelo kutokea huko Brazil. Marcelo ni gwiji mwingine wa soka ambaye amepuuzwa kutokana na baadhi ya utata. Mwanasoka mahiri kutokea Brazil, Marcelo ambaye ni mshambuliaji wa Real Madrid alijiunga na klabu hiyo mwaka 2007 na ameweza kutumia muda mwingi wa maisha yake katika klabu hiyo. Marcelo yeye ana wafuasi milioni 100 katika mitandao yake yote ya kijamii, ambapo ni mmoja kati ya wachezaji bora wanaopendwa zaidi ulimwenguni kwa sasa. Mchezaji nambari 7 ni Erling Haaland. Mchezaji huyu ni kijana mdogo sana kutokea Norway, kijana aliyetumwa na Mwenyezi Mungu, baraka za Mwenyezi Mungu zikambariki, akaja duniani kuweza kutuonesha uwezo wake mkubwa wa soka. Hakika kandanda ikamkubali. Erling Haaland ni mwanasoka mchanga ambaye ana kipaji cha kipekee sana kutokea Norway, ambaye kwa sasa anachukuliwa kuwa ni mmoja kati ya wachezaji wachanga bora wa kandanda ulimwenguni, ambapo ameweza kujiunga na klabu ya Premier League Manchester City mwishoni mwa msimu huu wa 2021 2022. Haaland anajulikana kwa ustadi wake wa ajabu sana katika mpira wa miguu. Kijana mdogo, kijana mwenye mwili mdogo, lakini ana mashuti ya nguvu yasiyokuwa na kawaida. Mwanasoka huyo mchanga yuko mwanzoni mwa maisha yake ya soka akiwa na kasi ya kutosha ambayo inawezekana ikampelekea kwenye kilele kikubwa sana, kilele kilichoweza kutukuka katika siku za huko mbeleni. Haaland ana jumla ya wafuasi wapatao zaidi ya milioni 30 katika mitandao yake ya kijamii. Hadi kufikia sasa ana umri wa miaka 22. Nambari 6 is my man, my boy Karim Benzema kutokea Ufaransa. Karim Benzema ni mchezaji wa soka wa Ufaransa ambaye anajulikana zaidi kwa uwezo wake wa ajabu wa kufunga mabao, Ukimpa mpira wa juu lazima akupige kichwa akufunge. Na sasa ni nahodha wa Real Madrid, moja ya vilabu vya kandanda vyenye thamani zaidi ulimwenguni. Benzema anacheza kama mshambuliaji na alikuwa mzuri sana msimu wa 21-22 ambapo Real Madrid walishinda taji la La Liga na taji la ligi ya mabingwa ambalo linachukuliwa kuwa ni taji la kandanda, ambapo Karim Benzema ana mashabiki wanaomfuatilia zaidi ya milioni 110 katika mitandao yake tofauti tofauti ya kijamii. Kwa sasa ni mwanasoka wa sita maarufu zaidi duniani. Nambari 5 ni Kylian Mbappe, kijana mdogo, kijana mwenye spidi ya ajabu kutokea Ufaransa. Mchezaji chipukizi mwenye kipawa na anayechipukia si mwingine ni Kylian Mbappe. Ni mwanasoka wa kulipwa wa huko Ufaransa anayezingatiwa kuwa ni mmoja wa wachezaji bora wa kandanda nchini. Mbappe ndiye shujaa wa kombe la dunia mwaka 2018 ambapo alifunga bao la ushindi kwa Ufaransa. Kwa upande wa klabu, Kylian Mbappe anacheza klabu ya Ligue 1 ya PSG. Ana nafasi kubwa sana katika klabu hiyo. Kylian Mbappe anafuatiliwa na mashabiki zaidi ya milioni 100 katika mitandao yake yote ya kijamii. Ni moja kati ya kijana ambaye anasifika sana kuwa na spidi ya ajabu, ambapo kwa mashabiki wake kila siku wanazidi kuongezeka, wanamfuatilia na kumshabikia katika mitandao ya kijamii. Huyu ndiye Kylian Mbappe. Nambari 4 ni Mohamed Salah. Huyu jamani Misri bana. Mohamed Salah ni mchezaji wa soka wa huko Misri anayezingatiwa kuwa ni mmoja wa wanasoka bora wa wakati wake. Salah ni mmoja kati ya watu wanaoheshimika zaidi nchini mwake. Mohamed Salah anacheza katika klabu inayoshiriki ligi ya Premier inayofahamika kama Liverpool, ambapo na yeye ndiye nahodha wa timu yao ya taifa ya kandanda. Ni mmoja wa wanasoka nguli barani Afrika. Mo Salah pia yuko kwenye kinyang'anyiro cha wanasoka watatu duniani. Anakaribia mashabiki milioni 100 kwenye akaunti zake rasmi za mitandao ya kijamii. Nambari 3 ni Neymar mdogo kutokea huko Brazil. Neymar ni mmoja wa wanariadha maarufu duniani kwa sasa. Mwanasoka huyo wa Brazil anajulikana sana kwa ustadi wake wa kucheza soka na uwezo wa kipekee sana wa kufunga mabao. Neymar anacheza katika klabu ya PSG na timu ya taifa ya Brazil kama mshambuliaji. Ameweza kufanya nafasi yake katika mioyo ya mashabiki wa soka tangu umri mdogo mpaka sasa wanamwamini, wanampenda, watazidi kumpenda miaka yote. Ambapo magwiji wengine wa soka ambao wanakimbizana na Neymar ni magwiji wa kandanda Lionel Messi pamoja na Cristiano Ronaldo CR7. Neymar akiwa na wafuatiliaji katika mitandao ya kijamii wapatao zaidi ya milioni 300 katika akaunti zake zote za mitandao ya kijamii. Neymar kwa sasa ni mwanasoka wa tatu maarufu zaidi duniani. Mwanasoka wa pili ni Lionel Messi kutokea huko Argentina. Nafasi ya pili na ya juu katika viwango vingi vya kandanda vinavyoheshimika duniani. Basi ukishindwa kumtaja Lionel Messi, my brother, watakupiga wa Argentina wakuue wakumalize. Huyu ni mwanasoka nyota wa Argentina, anaitwa Lionel Messi. Ni mwanasoka mahiri ambaye aliamini kama kipaji chake kina uwezo wa kuuhamisha ulimwengu na kumpatia pesa nyingi ambazo mpaka kesho atazidi kuzienjoy katika maisha yake. Lionel Messi ni mmoja wa wanasoka wakubwa katika historia ya soka duniani. Ndiye mchezaji wa pili anayefuatiliwa zaidi katika mitandao ya kijamii. Messi ana wafuasi zaidi ya milioni 500 kwenye mitandao yake ya kijamii. Anayefuatia na ni mtu wa kwanza anaitwa Cristiano Ronaldo kutokea huko Ureno, akiwa na zaidi ya mashabiki milioni 700 kwenye mitandao yake ya kijamii. Cristiano Ronaldo anaongoza orodha ya kuwa mwanasoka maarufu zaidi duniani. Ronaldo anachukuliwa kuwa ni mmoja wa wachezaji bora zaidi wa soka duniani. Cristiano Ronaldo anaiwakilisha Ureno na pia kwa sasa ameweza kurejea katika timu yake inayofahamika kama Manchester United, timu ambayo inashiriki ligi kuu ya Uingereza, timu ambayo aliweza kuichezea kipindi ambacho yupo Sir Alex Ferguson, ambapo aliweza kuonyesha maajabu makubwa katika soka. Ndiyo timu iliyomkuza ikamfanya Cristiano Ronaldo kuweza kuonekana hivi leo kama ambavyo unamfahamu. Mnamo mwaka 2022 Ronaldo anatimiza umri wa miaka 37, lakini bado ni mmoja wa wanasoka hodari zaidi katika timu ya Manchester United. Ronaldo ndiye mwanamichezo anayefuatiliwa zaidi katika mitandao ya kijamii. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey. Siku ya leo nimekuletea listi ya wachezaji bora wa soka duniani kwa mwaka 2022.
Siku njema iwe nawe. Tafadhali ni kuombe tu utizame chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata historia mbalimbali ambazo kila siku nitakuwa na kuwekea hapa hapa. Hii ni Bongo Star Media.